Vita kali kati ya baba na mwana inakwenda kuanzishwa bila wao kutambua, kwa maana kwamba Chike pamoja na baba yake wao wanatumia chungu kimoja katika swala zima la mapenzi wakitoka na Nicole. Lakini kitu ambacho kipo, baba yake Chike hatambui, lakini ametambua kwamba Nicole anatoka na mwanaume mwingine, na mpaka sasa baba yake na Chike amekwenda kuanzisha swala zima la ulinzi na kuhakikisha yoyote ambaye atakwenda kutoka na Nicole lazima auawe, kwa maana kwamba lazima afe. Na tunafahamu kwa upande wa Chike naye alikwenda kuweka nadhiri na kwenda kuweka ahadi kwa Nicole, kwa maana kwamba naye alisema kwamba akitambua kuna mtu anatoka na Nicole, basi moja kwa moja huyo atakwenda kumsoma yeye ni nani, kwa maana kwamba naye atakwenda kufanya kitu cha kinyama. Na sasa tunatazama Nicole baada ya kutoka kwa baba yake na Chike, wanakwenda kukutana na Chike, lakini Chike hakuwa na uhakika wa kile kitu ambacho alikuwa anakiwaza, kwa sababu alikuta viatu vya mpenzi wake Nicole nyumbani kwao. Baada ya hapo tunaona akiwa na wasiwasi na kumuuliza Nicole ametoka wapi, na baadaye tunaona Nicole akimwambia kwamba alikuwa kantini akipata chipsi na kuku. Baadaye sasa tunatazama Chike anampeleka Nicole kantini ili kwenda kuhakikisha kwamba kitu gani ambacho kinaendelea, lakini baadaye sasa yule mwamba wa kantini pale anakwenda kumsaidia Nicole na kusema kwamba ni kweli alikwenda kuchukua chakula japokuwa hakumbuki ni chakula cha aina gani. Lakini kitu ambacho kipo mpaka sasa, Chike amekuwa na wasiwasi wa maisha ya Nicole, kwa maana kwamba katika sehemu nzima ya mapenzi. Kwa tunaona hapa baba yake Chike wakati anafika ni wakati ambapo Nicole na Chike walikuwa wakizungumza wakiwekana sawa, na Nicole akizungumza yeye ni kwamba yuko kwenye mahusiano na Chike peke yake, lakini baba yake na Chike anakwenda kumkuta Nicole akiwa na mwanaume mwingine, lakini hakutambua kwamba ni mtoto wake. Baadaye sasa anakwenda kukutana na mwamba ambaye huwa anamwagiza katika shughuli zake, na sasa anakwenda kumpa kazi ya kumfuatilia Nicole, na yeyote ambaye atakwenda kutembea naye Nicole basi lazima auawe, lazima uhai wake uweze kutoka. Lakini sisi tunafahamu mtoto wa huyu Jordan mpaka sasa ndiye ambaye anatoka na Nicole. Kwa hiyo moja kwa moja sasa Chike anaweza kuondoka katika maisha haya endapo tu baba yake atakwenda kuweka nguvu, kwa sababu Nicole ndiye ambaye anawachanganya. Aise, vita ni kali kweli kweli. Huku sasa Berlin na Melissa hawa mapenzi ni moto moto, na tayari tunatazama Berlin bana amekwenda kumvuta Melissa na baadaye anakwenda kupata penzi lake, na anakwenda kusema hivi, hatimaye leo umelika, kwa maana kwamba ana furaha kweli kweli Berlin kupata penzi la Melissa baada ya kumdanganya hapa na pale. Lakini tunaona Melissa ni kama vile ana jambo lake, kwa sababu huyu bimdada alionekana akitumia dawa kisirisiri. Sasa tunajiuliza zile dawa zina maana gani? Kwa maana kwamba anaweza kuwa na ugonjwa hatari, aiza inaweza kuwa ukimwi, lakini sisi hatuwezi kujua ni ugonjwa gani ambao anameza dawa kisirisiri. Lakini sasa tunakwenda kutazama Mima, yeye hali ni ngumu kweli kweli kwenye maisha ya kusoma, kwa sababu mpaka sasa hali ni ngumu kupata pesa ya kumalizia. Mpaka sasa ana 500,000, bado 100,000. Anakwenda kumfuata mwalimu lecture, naye anakwenda kumtolea na anakwenda kumwambia bana, mimi siwezi kupokea pesa nusu mpaka ulete hiyo 100,000. Na baadaye Mima anakwenda kumwomba lecture kwamba amsaidie, lakini tunaona huyu mwalimu anakwenda kukataa katika swala zima la kumsaidia Mima kwenye swala zima la kutoa hiyo 100,000, na baadaye anamwambia ajiongeze, kwa maana kwamba anahitaji tendo, anahitaji kufanya naye mapenzi. Huku sasa baadaye tena Mima anaondoka anakwenda kumfata Chike ili kwenda kumsaidia masuala mazima hapa na pale ili aende kupata msaada. Anakwenda kumwambia Chike, bana, mimi na tatizo hili na hili, naomba unisaidie kunikopa, nitakurudishia. Huku tunaona Chike naye anakwenda kumwambia kwamba hauwezi Kunirudishia. Kikubwa tu hapa, wewe twende geto, basi mimi hiyo hela nitakupatia kwa sababu ni hela ndogo sana. Kwa tunaona kabisa kwamba Mima hali imekuwa ngumu na wote wakiwa na hali ya kumtamani Mima watoke naye kimapenzi. Lakini sasa kuna kitu kimoja katika episode hii tunatazama Chike akijikuta yuko na Mima kitandani, lakini wao hawakuwa na utayari, kwa maana kwamba hawakwenda kwa kutarajia. Lakini tunatazama Chike anashangaa, huku naye Mima anakuja kuamka anashangaa kwa nini yuko na Chike. Lakini baadaye Chike anakwenda kumuuliza yule bimdada, naye anashangaa hivyo hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja baadaye sasa Chike akiwa anavutia taswira anakumbuka alikuja na mpenzi wake Nicole, lakini anashangaa yuko na Mima. Lakini kitu ambacho kinachoonekana nje kuna yule mwamba ambaye mpaka sasa bado hatujajua jina lake ni nani, lakini tunamuona huyu mwamba akiwa anatembea tembea katika mijongeo ya ajabu, na baadaye anakwenda kugonga hodi kwa kutumia macho tu. Amekaa kwa mbali lakini anagonga hodi. Baadaye tunatazama Chike anakwenda kufungua mlango na yule mwamba anamwambia kama una dem basi unaweza kumtoa kwa sababu mpenzi wako Nicole anakuja. Baadaye sasa Chike anarudi ndani akiwa na wasiwasi, na baadaye dakika chache tu tunashangaa Nicole anagonga hodi. Sasa hapa tunajiuliza, Nicole anahitaji kuingia lakini Chike yuko na Mima chumbani na wote wakiwa na mavazi ya kulalia, lakini changamoto ipo kwa huyu mwamba. Huyu mwamba ana ajenda gani ndani ya kile chuo? Kwa sababu kitu kinachoendelea mpaka sasa yeye hajafahamika ni nani ndani ya kile chuo, kwa sababu anafanya matukio mengine ni ya kusaidia. Na sasa hapa tunaona tukio ambalo sio zuri sana kwa upande wa Mima, pia sio zuri sana kwa upande wa Chike, kwa sababu hakupangilia swala zima la kutoka na Mima, lakini huyu mwamba anaonekana ni kama vile aliwakutanisha kwa makusudi yake maalum, kwa sababu anaonekana akiwa na hali ya sintofahamu. Sasa vita inazidi kuwa kali. Tunatazama kwa upande wa Chike na baba yake, mambo ni ya moto kweli kweli katika tamthilia hii hapa ya Last Chance, ni ya moto kweli kweli, na sisi hapa tutaendelea kukupa update kuhusiana na movie zote. Kikubwa tu wewe ubaki hapa hapa ili uendelee kupata video zote kwa wakati maalum, ili uendelee kupata ule ujumbe wa siku, kwa sababu sisi tunapitia na kupata zile nyama nyama za ujumbe ambazo zinaweza kufika kwenye ujumbe ambao wewe unautamani, basi moja kwa moja sisi tutakwenda kukupatia. Chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, gonga hapo ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Karibu sana na asante.